Yes, fadha tafadhal mashkula ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu. Hii ni Data Sports, no bla bla. Karibu tuzungumze kimichezo michezo zaidi. Mimi ndio nahodha wako kwa wakati huu, naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Lakini nikukumbushe tu ya kwamba tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo. Hawa ni mabingwa kweli kweli wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC, chumba namba 1, floor namba 2. Fika hapo kwa ajili ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Tuko na Ramadhani Mbwaduke, mwalimu wa mpira wa miguu Tanzania. Hakika tunakwenda kupata taarifa bora wakati huu, na kubwa zaidi bwana, tunahitaji mwalimu atuambie kuhusiana na Dickson Job baada ya kuchaguliwa kuwa beki bora na TFF kupitia kamati maalum ya tuzo. Baadhi ya wadau wameibuka na kusema kwa nini Dickson Job? Ramadhani Mbwaduke anatueleza kwa nini kwa maono yake na mtazamo wake Dickson Job ana deserve kuwa beki bora msimu huu.
Yes, wanamuita Dickson Job, ndiye beki bora katika ligi kuu msimu wa 2022-23 uliohitimishwa hivi karibuni. Kwa mujibu wa kamati ya tuzo ya TFF, yeye ndiye beki bora na hakika alistahili. Ni kijana aliyezaliwa miaka 22 iliyopita kule mkoani Morogoro. Urefu wake ndio unaowaduaza baadhi ya wafuatiliaji wa soka kwa sababu urefu wake ni futi 5 inchi 6 tu. Lakini ni beki wakati mahiri ambaye mwisho wa siku amekuwa ndiye beki bora kuliko mabeki wote katika ligi kuu msimu uliohitimishwa. Na sio kama alipata tu kwa kibahati sifa hii, tuzo hii ya kuwa beki bora. Ni kwa sababu Dickson Job, kijana mdogo kabisa mwenye umri wa miaka 22, amekuwa na kiwango cha juu amekionyesha katika mechi zote alizochezea klabu yake ya Yanga na kuisaidia kutwaa ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa msimu wa pili mfululizo. Ni kwa vipi? Ni kwamba Dickson Job katika klabu yake ya Yanga mechi 30 za ligi kuu Tanzania bara yeye amecheza mechi 26. Katika mechi hizo 26 amecheza dakika 2147 na zote amecheza kwa kiwango cha juu mno kiasi kwamba kutegemewa mno na kocha aliyeondoka hivi karibuni baada ya Yanga kutangaza rasmi. Hapa nazungumzia Profesa Nasreddine Nabi. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Dickson Job licha ya kuwa na kimo kisichotarajiwa sana kwa beki wa kati, kwa sababu kwa kawaida beki mweledi professional back kwa timu ya soka huwa anatajwa kuwa ni walau aanzie urefu wa futi 6 ili afanye kazi yake kwa ufanisi mkubwa. Lakini Dickson Job kwa urefu wake huo wa futi 5 inchi 6 bado ameonyesha kiwango bora, kwa sababu kwanza ameonyesha uimara mkubwa na uthubutu wa kuweza, kuna kitu tunasema anticipation, kukadiria mikimbio ya wapinzani na mipira wanayopasiana, na hivyo huwa inamwezesha kufanya jukumu hilo kwa ufanisi mkubwa sana, kwa sababu ya hizi zinazoitwa timing, kukadiria na kufikia mpira kwa wakati kabla wapinzani wake ambao baadhi hukutana nao, kwa sababu ni washambuliaji wakati wengi warefu kuliko yeye. Lakini pia ni mzuri mno katika kudribble mipira, pia ni mzuri katika kupasiana, kutoa pasi, na kwa kiasi kikubwa kocha Nasreddine Nabi alikuwa akimtegemea mno Dickson Job na mabeki wengine wakati kama nahodha wao Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibra Baka na mabeki wengine wa pembeni kama Lomalisa Mutambala beki wa kushoto, lakini beki wa kulia hapa nazungumzia Juma Shabani au Kibwana Shomari ambaye alikuwa akicheza kushoto ama kulia kulingana na mpangilio wa kocha Nabi na mwenendo wa mechi. Sasa Dickson Job akishirikiana na wenzake hasa beki wa kati, hapa nazungumza Bakari Nondo Mwamnyeto au Ibra Baka, walikuwa wakiimarisha na kuiwezesha Yanga kutimiza mpango kazi wao ambao mwalimu Nabi alikuwa akitumia zaidi mfumo mama wa 4-2-3-1 ambao kimsingi unamtegemea kipa wao Djigui Diarra aanzishe mipira kwa mabeki wake wakati. Hapa ndipo unamkuta Dickson Job akifanya kazi hii kwa ufanisi sana. Lakini akishaupata huo mpira, maana yake wapasiane kwa lengo la kuwatamanisha washambuliaji wa timu pinzani waje wafanye kuna kitu tunaita pressing, yani shinikizo. Na kwa kawaida washambuliaji wa timu pinzani wanatarajiwa kuja kwa kuvizia, anakuja mmoja ama wawili. Akija wakati huo wao Dickson Job na beki yake pacha, pengine anakuwa Bakari Nondo Mwamnyeto au Ibra Baka au hata yani Kibangala Litombo anaporudishwa nyuma kama beki wa kati, basi huwa wanapasiana wakishirikiana na kipa wao Djigui Diarra. Na hivyo washambuliaji wa pinzani wanapokuja, kama ni mmoja kama ni wawili, wanajikuta wanazidiwa idadi na Dickson Job na hawa wenzake. Wakati wanapasiana, maana yake kuna mshambuliaji mwingine tena aje kufanya shinikizo. Kitendo hiki kinatengeneza nafasi kule kwa wapinzani, kwa sababu walikotoka hao wachezaji ndiko ambako pasi hupelekwa. Na wakati huu viungo wao wakati hapa nazungumzia yani Kibangala Litombo au Salum Abubakar Sure Boy au tunazungumzia Mudathir Yahya Abbas au Dr. Khalid Aucho, wote huwa wanakuja kupokea hiyo mipira kutoka kwa Dickson Job na wenzake, na kisha Yanga kuendelea kutembeza boli, kupasiana kwa kuona namna gani wanapitisha mpira kwenye njia na kufikisha kwa wapinzani. Lakini pia Dickson Job alikuwa mzuri katika ligi kuu msimu uliopita kama misimu mingine, kwamba anapiga zile pasi ndefu zile, na wakati mwingine anapiga zile wanaita cross field passes, pasi inayotoka upande mmoja hadi upande mwingine mwa uwanja kulingana na nafasi wanaoiona Yanga wakati wakianziana mipira. Sasa katika mazingira hayo Dickson Job akawa bora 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 mara zote chini ya kocha Nabi. Lakini pia Dickson Job amekuwa mzuri pia katika kupiga hiyo mipira mpenyezo, mipira mirefu ile ya kuwafikia wapinzani wao, amini kuwapigia wachezaji wenzake katika eneo la upinzani. Haya yote yalimfanya Dickson Job awe miongoni mwa mabeki bora wa kuifanya Yanga iwe ndiyo timu yenye ukuta ulioruhusu mabao machache namba 2, yani timu ya pili kwa kuruhusu mabao machache msimu huu. Kivipi? Katika mechi 30 walizocheza Yanga, Yanga wameruhusu mabao 18, wamefunga mabao 61. Timu iliongoza kuruhusu mabao machache ni Simba. Mabao mangapi? 17. Kwa hiyo Yanga waliruhusu mabao 18, lakini ni kupitia Dickson Job na wenzake katika kuifanya Yanga iwe dominant, itawale muda mwingi wa mechi katika mechi nyingi walizocheza kwenye ligi kuu. Ndio mwisho wa siku Yanga ikamaliza ligi kuu na pointi 78 kati ya pointi 90 zilizotarajiwa kuzipata kwa mechi 30, ambao unaifanya iwe na kiwango cha ufanisi cha asilimia 86.666 to infinity, yaani around au kwa makisio hapo, kwa makadirio kimahesabu ni asilimia 87, kiwango ambacho hakijawahi kuonyeshwa na timu yoyote tangu ligi kuu ya Tanzania bara iitwe ligi kuu kutoka ligi daraja la kwanza. Sasa yote haya yanasababishwa uimara huu wa Yanga, kiwango hiki cha ufanisi cha juu cha Yanga katika ligi kuu Tanzania bara kinasababishwa na wachezaji kadhaa akiwamo huyu Dickson Job. Amekuwa akijenga utulivu pale nyuma. Yeye si mzuri sana katika kucheza faulo. Ni beki wa kisasa ambaye uimara wake upo zaidi katika kumiliki mpira na kuupiga katika maeneo sahihi, lakini pia katika kufanya tackling kwa usahihi, kufika kwa usahihi katika mahala husika. Mwisho wa siku ndiyo maana kamati ya tuzo wala haikuwa na hiana kumpa tuzo hii ya kuwa beki bora wa ligi kuu msimu uliohitimishwa hivi karibuni wa 2022 2023. Na uliendana vyema na timu yake kutoa ubingwa kwa mara ya pili mfululizo. Ikiwa imecheza mechi 30 Yanga imeshinda mechi 25, ikiwa ndio timu iliyoshinda mechi nyingi kuliko timu zote katika ligi kuu msimu huu uliohitimishwa. Ya pili Simba ilishinda mechi 22. Lakini Yanga kama nilivyokuambia imeshinda mechi 25, imetoa sare mechi 3, imefungwa mechi 2 tu, ile iliyofungwa 2-1 mzunguko wa kwanza na Ihefu, lakini pia ilipofungwa 2-0 katika mechi yao ya watani wa jadi dhidi ya Simba. Nyingine zote hizo 25 ndo alishinda na 3 sare. Kiasi kwamba chakuwa na ufanisi huo niliotoka kuutaja wa asilimia 87 kutokana na pointi 78 kati ya 90 alizozipata. Lakini Dickson Job hakung'ara tu katika ligi kuu Tanzania bara, alisaidia Yanga pia katika kutekeleza majukumu yake ya kiulinzi hata katika kombe la shirikisho la Azam. Hatimaye Yanga ikatoa ubingwa kwa mara nyingine tena, kwa mara ya pili mfululizo wa kombe la shirikisho la Azam kwa kushinda katika fainali dhidi ya Coastal Union ya Tanga, dhidi ya Azam FC kwenye uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga kwa bao 1-0. Lakini sio hilo tu. Dickson Job licha ya kung'ara katika ligi kuu Tanzania bara na kustahili hii tuzo tunaosema ya kuwa beki bora wa msimu, lakini pia aliiwezesha Yanga yeye na wenzake kuvunja rekodi katika nchi hii kwa kuwa timu ya kwanza kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Tangu michuano hii ianzishwa kombe la shirikisho mwaka 2004 baada ya kuunganishwa kwa makombe mawili, kombe la CAF ambalo Simba waliwahi kufika fainali mwaka 1993, lakini pia na kombe la washindi barani Afrika ilipounganishwa na kuanzishwa kombe la shirikisho mwaka 2004, kulikuwa hakuna timu iliyowahi kufika fainali, lakini hatimaye Yanga ikafanya hivyo na ikiwategemea zaidi mabeki wake pamoja na huyu Dickson Job. Na katika kombe hilo la shirikisho barani Afrika CAF ndipo ambapo Job kwa kiasi kikubwa alidhihirisha ule uwezo wake wa kukabiliana vyema na washambuliaji warefu wa timu pinzani kuliko yeye, kwa maana ya vimo, lakini akionyesha uwezo wake mkubwa katika kuchezea mpira, lakini na kuwachezesha wenzake akipokea mipira kutoka kwa kipa Djigui Diarra. Ni kivipi? Iko hivi. Katika kombe la shirikisho kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali ambayo Yanga walipoteza ubingwa kwa tofauti ya mabao, kwa maana ya kile tunasema bao la ugenini, kwa faida bao la ugenini kwa wapinzani wao USM Alger Algeria, baada ya kushinda 1-0 kule Algeria, lakini wakafungwa 2-1 kwa Mkapa. Matokeo ya jumla yalikuwa 2-2. Faida ya bao la ugenini ikawabeba USM Alger, wakawa mabingwa.
Mechi kwa ujumla Yanga walicheza mechi 12. Katika mechi 12 Dickson Job alicheza mechi 11 na kuwa miongoni mwa wachezaji waliocheza kwa mechi nyingi katika kikosi cha Yanga katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Na katika mechi hizo 11 kati ya 12, Dickson Job alicheza dakika 976. Kumbuka angecheza dakika zote ingekuwa dakika 990 kwa mechi 11, lakini alicheza dakika 976. Kwenye dakika hizi 976 Dickson Job alikuwa miongoni mwa wanaoifanya Yanga itimize mpango kazi wake wa kumiliki zaidi mpira, kuwa dominant tumesema kama ilivyokuwa katika ligi kuu Tanzania bara. Kivipi? Ni kwamba yeye ndio aliyekuwa pasi master namba 2, yani mpiga pasi mkuu ndani ya kikosi cha Yanga katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF katika mechi zote 12 alizocheza mpaka fainali. Nambari 1 alikuwa Yannick Bangala Litombo ambaye katika mechi alizocheza yeye alipiga pasi 421. Wa pili kwa pasi alikuwa yeye, nazungumzia Dickson Job, alipiga pasi 327, ingawa yeye ni miongoni mwa mabeki wakati wa Yanga. Katika pasi hizo 327, pasi 204 alizipiga kuenda kwa wenzake waliokuwa katika nusu ya pili ya uwanja, kwa maana kwenye eneo la wapinzani. Yaani alipiga pasi hizi kwa kina Mayele, kwa kina Musonda, kwa kina Morrison, kina na yeyote ule aliyekuwa akicheza katika siku husika, lakini baada ya kuvuka mstari wakati wa uwanja. Kwa hiyo Dickson Job licha ya kwamba alikuwa ni beki mahiri, lakini pia ndiye mchezesha timu wa Yanga akiwa pamoja na Yannick Bangala Litombo. Kumbuka anayefuatia baada ya Dickson Job katika kupiga pasi Yanga kwenye kombe la shirikisho ni golikipa wao Djigui Diarra aliyepiga pasi 303, lakini pia beki mwenzake hapa nazungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye naye alipiga pasi 303 kama Djigui Diarra. Lakini sio hilo tu. Licha ya kwamba yeye ni beki, lakini alikuwa ameonyesha uwezo mkubwa katika kudribble mipira. Amedribble mipira mara 3 kwa mafanikio beki Dickson Job. Lakini sio hilo tu, katika majukumu yake ya kiulinzi kuna kitu tunaita tackling. Tackling, watazamaji wa Data Sports, ni kitendo cha mchezaji kuenda kwa mchezaji mwingine wa upinzani, kuingia uvunguni na kuchukua mpira katika namna ambayo haitaleta faulo, haitasababisha madhara kwenye lango lake. Hii tackling Dickson Job katika dakika 976 alizochezea Yanga kwenye kombe la shirikisho barani Afrika CAF amefanya 5 kwa mafanikio. Lakini katika mpira kuna kitu tunaita clearances. Clearance ni kuondosha mpira, kuusafisha, kuubutua kutoka katika eneo hatarishi la lango lenu ili tu kuliokoa. Sasa Dickson Job clearances katika mechi hizo 11 kwa dakika 976 alizochezea Yanga kwenye kombe la shirikisho barani Afrika CAF amepiga clearances 25 akiwa ni namba 2 kwa kigezo hiki. Namba 1 akiwa Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye ameosha mipira ya namna hiyo mara 42. Yeye anafuatia ameosha mara 25. Lakini kuna kitu kingine tunaita interceptions. Interception ni kitendo cha mchezaji kwenda kuchukua mpira kutoka kwa wapinzani au kuutibua. Na inafanyika mara nyingi kwa namna tatu. Moja, pasi inaweza ikapigwa kwa mchezaji mmoja kwenda mwingine wa upinzani. Halafu mchezaji kama Dickson Job anafanya makadirio kwa usahihi. Wanapopigana tu ile mipira anauwai kabla mpira haujafika ulikolengwa. Hiyo tunaita mojawapo kati ya interceptions. Nyingine ni pale mpira mpinzani mmoja anapompigia mwenzake, wakati akitaka kuutuliza tu wewe unafika na kuupitia na kuuchukua. Hiyo pia inaitwa interception. Au wakati mwingine mpinzani anapokokota mpira, basi wewe unafika na kumzidi maarifa na kuchukua. Pia tunaita interception. Ni aina ya uzuiaji ambayo nayo ni kipimo kwa mchezaji, ni kwa kiwango gani cha ufanisi amekionyesha katika kutekeleza majukumu ya kiulinzi. Sasa Dickson Job katika eneo hili linaloitwa interception, Dickson Job ndo namba 1 kwa Yanga katika kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Amefanya hivyo mara 16. Hakuna mchezaji mwingine ndani ya Yanga aliyefanya interceptions nyingi kuliko Dickson Job. Na maana yake ni nini? Maana yake ana maarifa mengi katika kuchukua mpira bila kusababisha madhara, bila kusababisha faulo, lakini anauchukua na kuuhamisha umiliki kutoka kwa wapinzani kwenda kwenye himaya yao. Na ndio maana baadhi ya mashabiki wamekuwa wakimuita big brain defender, yani beki mwenye akili kubwa mno katika kucheza. Alistahili kwa kweli, kwa sababu aliongoza katika interception. Lakini sio hilo tu. Kuna kitu tunaita block. Block ni hali ambayo mchezaji wa timu husika anazuia mpira uliopigwa na wapinzani ukiwa umelenga lango lao. Kwa makipa tungesema save. Kwa wachezaji wa ndani tunaita block, yani mpira ambao kama asingeufanyia hivyo, asingeuzuia, basi ungepitiliza na kuwa bao.
Sasa Dickson Job amecheza hizo tunaita blocking, amefanya 2. Yote kuonyesha umahiri wake katika kuitumikia klabu yake ya Yanga. Katika namna hii haikushangaza kuona Dickson Job na wenzake wakiifanya Yanga ivunje rekodi miongoni mwa timu za Tanzania kwenye michuano ya kimataifa hasa ya kombe la shirikisho kwa kupata matokeo bora zaidi ugenini kuliko timu zote kwenye kombe la shirikisho msimu huu kwa kuanzia hatua ya makundi. Kivipi? Yanga katika mechi za ugenini, kwa sababu walikwenda mpaka hatua ya fainali, maana yake mechi za ugenini walicheza 6 kuanzia hatua ya makundi. Katika mechi 6 hizo Yanga walishinda 4, wakatoa sare 1, wakafungwa 1 tu. Kwa lugha nyingine walipata pointi 13 kati ya pointi 18 ambazo pengine tungezijumlisha katika mechi 6. Hicho ni kiwango cha ufanisi cha asilimia 72.22222, around asilimia 72. Ni kiwango ambacho kinaifanya Yanga kuwa ndo timu namba 1 kupata matokeo bora zaidi ugenini, sio tu kwenye michuano ya kombe la shirikisho kwa zile timu 16 kuanzia hatua ya makundi, bali pia hata ukichanganya klabu nyingine 16 zilizoshiriki ligi ya mabingwa barani Afrika kuanzia hatua ya makundi. Na kutoka yenyewe Yanga ambayo performance yake katika mechi za ugenini, hapa lazima unielewe vizuri ndugu mtazamaji, inayofuatia ilikuwa ni Mamelodi Afrika Kusini, ambayo yenyewe katika mechi za ugenini, kwa sababu iliishia hatua ya nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, maana yake ilicheza mechi 5. Katika mechi 5 ikiwa ugenini, Mamelodi ilishinda mechi 2, ikatoa sare mechi 3. Kwa lugha nyingine, kiwango cha ufanisi ikiwa nje kilikuwa ni asilimia 60, kwa sababu ilipata pointi 9, kwa sababu imeshinda 2 sare 3, pointi 9 kati ya pointi 15 zilitokanazo na mechi 5. Kwa hiyo Mamelodi ndio ilifuatia. Zipo nyingine zilifuatia kama Raja ambayo ilitolewa mapema katika hatua robo finali, yenyewe kiwango cha ufanisi kwa mechi za ugenini kilikuwa asilimia 58. Lakini hata mabingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika Ahli, mechi za ugenini 6 mpaka inafika finali ilikuwa imeshinda 2, imetoa sare 2, imefungwa 2. Ni kiwango cha ufanisi cha takriban asilimia 44.4444. Kwa hiyo Yanga walifanya vizuri sana. Nimekumbushia hiyo Yanga walivyofanya vizuri kwenye michuano ya kombe la shirikisho kuanzia hatua ya makundi, mechi za ugenini, kuonyesha ni namna gani walikuwa na wachezaji bora akiwamo Dickson Job aliwezesha Yanga kupata matokeo hayo. Kwa sababu kumbuka, baada tu ya kufungwa na US Monastir kule kwenye uwanja wa Rades nchini Tunisia, Yanga ugenini ilitoa 1-1 dhidi ya Real Bamako. Ugenini iliifunga TP Mazembe kule DRC bao 1-0 kule Lubumbashi. Ugenini iliifunga Rivers United ya Nigeria bao 2-0. Ugenini iliifunga Marumo Gallants katika hatua ya nusu finali ya kombe la shirikisho mabao 2-1 kule Afrika Kusini, uwanja wa Royal Bafokeng. Lakini ugenini katika mechi ya finali ikacheza dhidi ya USM Alger ikashinda pia bao 1-0. Na katika mechi hiyo ya USM Alger, Dickson Job aling'ara sana na kuwa miongoni mwa waliosababisha Yanga ishinde. Kivipi? Siku hiyo katika mechi ya pili iliyochezwa kule Algeria ya finali, Yanga walipiga pasi 334 dhidi ya wenyeji. Yanga walimiliki mpira kwa asilimia 54. Katika pasi 334, Dickson Job licha ya kwamba siku hiyo alipangwa kama beki wa kulia, kwa sababu Yanga walianzisha walinzi wakati watatu. Kocha Nabi alipanga kikosi chake kwa 3-4-3. Upande wa kulia yeye alikuwa akishirikiana na Juma Shaban, kwa sababu katika ile namba mabeki watatu alikuwa yeye, Mwamnyeto na Ibra Baka. Upande katika hii tatu yeye alikuwa upande wa kulia akishirikiana na Juma Shabani alikuwa mbele yake katika ile 4, kwa sababu kwenye wanne kulikuwa na Juma Shabani kulia, kushoto Lomalisa Mutambala. Sasa yeye alikuwa kulia na Juma Shabani wakiwa karibu karibu kabisa. Aliifanya USM Alger ikimbie kupeleka mashambulizi upande ule, kwa sababu mpaka mechi inaisha mashambulizi waliopiga USM Alger upande ule ilikuwa ni takriban asilimia 37, wakati upande wa kushoto, kwa maana kule upande alipokuwa Ibra Baka na mwenzake Lomalisa, walipeleka mashambulizi USM Alger zaidi ya asilimia 40. Ni kwa nini? Ni kwa sababu huku upande wa kulia wa Yanga, kushoto mwa USM Alger kulikuwa na ulinzi imara wa Dickson Job na Juma Shabani. Na hata unakumbuka ili bao pekee la Yanga lililofunga lilianzishwa kutokea upande wa lilipitia upande wa kulia. Kivipi? Lomalisa Mutambala katika dakika 5 alipiga zile tunasema cross field passes, alipiga pasi iliyotambuka kutoka upande wa kushoto kwake kwenda upande wa kulia. Wakati huo Dickson Job, kwa sababu ameimarisha Yanga katika ulinzi, nidhamu nyuma upande ule wa kulia, alimwezesha Juma Shabani kwenda mbele, akainasa hiyo pasi, naye mara moja akamimina maji kwenda katikati kwa Kennedy Musonda. Lakini beki wa USM Alger, nazungumzia Saad Redwan, akalazimika kucheza faulo ambayo ilisababisha penati iliyofungwa na Juma Shabani na kuwa bao pekee lililowapa ushindi Yanga. Lakini siku hiyo hizi pasi 338 alizopiga Yanga, Dickson Job alipiga pasi 23. Na nakumbuka katika pasi hizi 23 alimpigia pasi 5 Bakari Nondo Mwamnyeto, beki mwenzi wa kati. Alimpigia kipa wake Djigui Diarra pasi 5. Lakini sio tu hao, alimpigia vile vile Kisinda alimpa pasi 3. Alimpigia Salum Abubakar Sure Boy pasi 3. Lakini vile vile alimpigia Ibra Bacca pasi 2. Alimpigia Juma Shabani pasi 2. Alimpigia Mudathiri Yahya Abbas pasi 1. Alimpigia Kennedy Musonda pasi 1. Pia alimpigia Stephane Aziz Ki pasi 1. Kama umezijumlisha vizuri hizo, ndugu mtazamaji, utaona hizo pasi 23 alizopiga Dickson Job katika mechi waliocheza dhidi ya USM Alger ya marudiano ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Nimejaribu kutaja vyote hivi kuonyesha namna gani alikuwa ni beki alionyesha kiwango bora sana katika msimu uliohitimishwa, lakini hususan kwenye ligi kuu ndo ambayo ya msingi ilikuwa naizungumzia, alionyesha kiwango bora sana. Katika mabao 61 aliyofungwa na Yanga, bao moja lilifungwa naye Dickson Job. Yapo mengi ya kuzungumza, tunaweza tukamaliza muda, lakini muhimu ni kujaribu kuonyesha ni namna gani beki huyu miaka 22, urefu futi 5 inchi 6, ameonyesha kiwango bora bora sana na kuifanya Yanga itwae ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa mara ya pili mfululizo, ikiwa imecheza mechi 60 za ligi kuu Tanzania bara. Katika mechi hizi 60 Yanga imeshinda mechi 47, Yanga imetoa sare mechi 11, Yanga imefungwa mechi 2 tu katika mechi 60, yani 30 za msimu wa ligi kuu na 30 za msimu uliopita, ambapo utaona kama ni pointi, maana yake kwa mechi 60 imecollect, imepata pointi 152 kati ya 180 ilizopaswa kuzipata katika misimu hii miwili kwenye ligi kuu, kwa maana mechi 60 mara tatu unapata 180. Hicho ni kiwango cha ufanisi cha asilimia 84 plus, ambayo yote hii imechangiwa na wachezaji wa Yanga waliokuwa bora katika eneo lao la ulinzi na kati na mbele, kwa maana ya kuwamo mojawapo ni Dickson Job. Lakini pia hata mabao walikuwa wamefunga kwa ujumla katika misimu hii miwili, msimu uliopita na msimu huu, mabao 110 na kuruhusu mabao 25 tu. Kwa kukumbusha, msimu uliopita ambao Yanga walichukua ubingwa bila kupoteza mechi, wakishinda mechi 22 na kutoa sare 8, walikuwa wamefunga mabao 49, wameruhusu mabao 8. Msimu huu uliohitimishwa hivi karibuni, Yanga wamefunga mabao 61, wameruhusu mabao 18 baada ya kushinda mechi 25, sare 3 na kufungwa 2. Ndio maana unapata jumla ya mabao 110 na wao wameruhusu mabao 25 tu. Dickson Job akiwa miongoni mwa wale waliosababisha mafanikio haya. Lakini hata katika umilikaji wa mpira kama nilivyosema, katika baadhi ya mechi, kwa mfano mechi dhidi ya Polisi ya mzunguko wa kwanza kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid, Yanga walishinda 2-1, lakini umiliki wa mpira ulikuwa asilimia 73. Mechi pia dhidi ya Coastal Union, mechi dhidi ya Mtibwa, mechi dhidi ya Ruvu Shooting za mzunguko wa kwanza, zote Yanga walimiliki mpira kwa zaidi ya asilimia 70. Waliosababisha ni pamoja na Dickson Job ambaye huwa kama nilivyotoka kuelezea anawezesha Yanga kumiliki mpira zaidi, akipokea mpira kutoka kwa kipao Djigui Diarra, yeye na Bakari Nondo Mwamnyeto ndo wanafanya ile build up, ujenzi wa mashambulizi ya Yanga. Katika kombe la shirikisho Yanga walipiga pasi 4875 katika mechi zote walizocheza za kombe la shirikisho kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali. Lakini angalia timu kama USM Alger, mabingwa wao walipiga pasi 4012 tu. Angalia tofauti ya pasi 4875 na 4012. Hakika Yanga walikuwa katika kiwango bora msimu huu, na miongoni mwa waliosababisha iwe bora ni pamoja na beki huyu big brain defender Dickson Job. Hakika alistahili kutoa tuzo ya kuwa beki bora wa msimu katika ligi kuu Tanzania bara. Hizo nilizozielezea kuhusu ushiriki wake CAF na kiwango bora alichoonyesha mpaka katika kombe la shirikisho la Azam ni nyongeza tu, lakini kimsingi kile kiwango alichoonyesha kwenye ligi kuu ya Tanzania bara ndicho ambacho hatimaye kilimfanya atoe tuzo iliyostahili kutoka kamati ya tuzo ya TFF ya kuwa beki bora nchini. Nadhani yanatosha ndugu watazamaji wa Data Sports. Shukran jazilan, shukran Bwana Cisco kwa kunipa fursa hii ya kueleza mawili matatu ninayoyajua kuhusiana na Dickson Job katika ushiriki wake wa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia namna alivyoichezea Yanga katika msimu uliohitimishwa wa 2022 2023. Bila shaka atahamishia kiwango hiki katika timu ya taifa na kuendelea kuipa mafanikio timu ya Taifa Stars, lakini pia kuwapa burudani, raha mashabiki wa soka na Watanzania kwa ujumla kama alivyowapa raha mashabiki wa timu yake ya Yanga. Asante sana.